Waambie kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa. Walakin hunaka ma huwa a'zam wa akhtar, lakini kuna mengine upande wao ni makubwa zaidi na hatari yake ni kubwa zaidi kuliko hii hatari ambayo kaifanya wanayemlaumu. Wa huwa, na makubwa zaidi walionayo wao, saddun an sabilillahi. Allah akamtuma mjumbe wake aufikishe ujumbe kwa viumbe wake, wafuate analolitaka muumba kwa viumbe wake, viumbe wafuate analolitaka muumba. Wanatokezea viumbe ambao wanalazimika na wao wafuate wanachoelekezwa, wao wanapinga na wanawazuia watu wengine wasiende kunakotakiwa. Hili ni kubwa zaidi. Yani wao kama wamekaa upande wanapambana na muumba wao. Muumba anataka hivi, viumbe wanazuia, wanasema hilo haliwi, hatulikubali, haliwezekani, halimkiniki. Sasa wana ubavu gani viumbe kupambana na muumba wao? Kama wanalaumu kwa jambo lililofanyika kimakosa, ndiyo baya, ni kubwa, lakini mbona hamlaumu makubwa zaidi mnayofanya nyinyi? Wasaddun an sabilillahi, huwazuilia watu na dini ya Allah. Yani mpaka mtu kusilimu anaogopa. Haki anaiona kwa macho yake, kwa masikio yake anaisikia, moyo wake ushaikubali, lakini mazingira yanatengenezwa magumu, anaambia ole wako ufanye maamuzi hayo, utatujua sisi nani. Kwa hiyo mtu anashindwa kwenda kwenye haki, anakomaa pale pale alipo, afe kafiri kama wanavyokufa wengine makafiri, aende motoni wakati alishaonyeshwa njia ya peponi na kaitambua hii ndiyo njia yake. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, kuna watu wao wameikataa njia ya haki na wanawadhibiti na kuwakataza watu wengine wasende kwenye njia ya haki. Ndo hawa saddun an sabilillah, wanafanya maamuzi ya makusudi kuwazuia watu wasikubali dini ya Allah. Hilo moja kubwa zaidi kuliko hilo wanalolilaumu. Wa kufuru bihi, na wao wenyewe kuikataa hiyo njia ya Allah. Wanawakataza watu wengine, wao wakiwa wameshajikataza, sisi njia hii hatuikubali, tutaipinga mpaka dakika ya mwisho. Na hili ni kubwa zaidi kuliko hilo wanalolilaumu. Kufrun bihi, yani kufrun sabilallah, kuikufuru, kuikana, kuipinga, kuizuia njia ya Allah. Wal masjidil harami, na pia kuuzuia msikiti mtukufu, yani inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa kuadhimishwa Allah, ambayo watu wanatakiwa wakusanyike wafanye hiyo taadhima, ni ile iliyojengwa kwenye mji wa Maka mtukufu. Watu, msikiti ule umejengwa aabudiwe Allah, wamejipanga kidete, wanawazuia watu wa kufanya hizo ibada, hapa haturuhusu muabudu. Kuna kosa kubwa zaidi kuliko kumzuia mtu msikiti? Wao wanafanya. Waman azlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa saa fi kharabiha, ni nani dhalimu zaidi anayemshinda mtu ambaye kakaa msikitini anawakataza watu kufanya yanayotakiwa yafanywe msikitini? Mana masajid Allah, anaizuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha ismuhu, lisitajwe jina la Allah kwenye nyumba ya Allah. Kuna nani dhalimu zaidi kuliko huyu? Kwa hiyo na wao wanalo hili jambo. Msikiti wa Maka umejengwa kwa ajili ya tauhidi, wao wanautumia kwa njia ya ushirikina, wameweka masanamu ndo miungu badala ya Mola wa haki. Pia na hili hawalioni kuwa ni baya. Wa ikhraju ahlihi minhu, na jengine wanalolifanya ni wale wakazi wa Maka wamezaliwa pale ndo kwao, wamewatoa, wameshindwa kuishi, wakalazimika wahame, wanaishi kwenye nchi nyingine kama wakimbizi, wakiwa masikini, hawana mali. Wametoka Maka watu mali zao zote wameacha pale, huko kutoka hawakuruhusiwa, wengine wametoka kwa kujiiba, na ukitoka huchukui chochote. Watu wanataifisha mali za watu wengine. Sasa na hili nalo wao wanaliona zuri.
Wanamlaumu mtu kwa moja. Haya yote wanafanya wao. Ikhraju ahlihi, kuwatoa wakaazi wa mji wa Maka waliozaliwa pale, minhu, kwenye mji wao walipozaliwa. Akbaru inda Allah, haya yote ni makubwa zaidi mbele ya Allah kuliko hilo wanalolilaumia, wanalolilalamikia.